Tumejadili kuhusu simulizi ibadilishayo maisha. Na tulipoiangalia simulizi hii tuliona kuwa ni simulizi yenye nguvu kwa sababu inaweza kuyabadilisha maisha ya mtu. Inaweza kuinua jamii kutoka kwenye umaskini na ina uwezo wa kujenga mataifa. Mataifa yaliyo huru, haki na yenye upendo. Tumekwisha angalia upana wa simulizi hii. Kama mtu angekuuliza, niambie kwa maneno machache, Biblia inahusu nini hasa? Unachopaswa kukifanya ni kukumbuka maneno manne. Haya maneno manne haya, ukiyadadavua, yanaelezea simulizi nzima ya Biblia. Maneno haya manne ni uumbaji, anguko, ukombozi na utimilifu. Na hayo ndio tuliyoangazia. Ila nataka kuangazia kwa dakika chache kwenye neno utimilifu. Mara nyingi kanisani siku hizi tunazungumzia uumbaji, anguko na kurejea kwa Kristo. Ila tunayo dhana potofu na tunafikiria kwamba dunia itaanza kuwa mbaya mbaya mbaya, na ikisha kuwa mbaya zaidi Kristo atarudi tena. Hivyo kwa makusudi natumia neno utimilifu, kubadilisha. Natumai jinsi tunavyofikiria kuhusu nyakati za mwisho. Mungu yupo kazini na anafanya kazi kutimiliza makusudio yake. Na wakati wa mwisho wa historia ukifika, yote ambayo Mungu amekuwa akiyafanya yatafikia utimilifu. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nikifanya kazi shirika la Food for the Hungry. Rafiki yangu Dave Evans aliniomba niende Bolivia. Alikuwa mkurugenzi mkuu wa Food for the Hungry Bolivia. Alisema ana tatizo fulani na wafanyakazi wake. Akaniomba kama naweza kwenda nikazungumza nao na kukutana nao pia, nikasema sawa. Kwa hiyo nikasafiri kwenda Bolivia. Nilipofika huko nikamuuliza Dave, tatizo ni nini? Akasema sawa, tatizo ni kuwa wafanyakazi wangu ni Wakristo. Nikasema hilo ni tatizo kivipi? Hicho ni kitu kizuri. Kasema hapana, wanaenda kanisani Jumapili. Mbona vizuri? Hapana. Kasema hivyo sio vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kanisani wachungaji wanaongea kuhusu jinsi mambo yatakavyokuwa mabaya mabaya, na yakisha kuwa mabaya vya kutosha ndipo Yesu atakaporejea. Watu hao hao wanakuja kufanya kazi Food for the Hungry, tunawapeleka kwenda kuhudumia jamii. Na wanapaswa kwenda kufanya nini? Wanatakiwa kusaidia kuleta mabadiliko kwenye jamii. Kazi yao ni kuleta maendeleo endelevu kwa jamii. Na wengi wao wanatatizika kwa sababu wanadhani kazi yao siku ya Jumatatu itacheleweshwa kurudi kwa Kristo. Na haikuwa mzaha. Na hili ni kweli, Wakristo wengi tunadhani mambo yatakuwa mabaya mabaya. Yakizidi kuwa mabaya zaidi ndipo Kristo atarudi. Hivyo hakuna kitu tunachoweza kufanya kwa sasa. Inatubidi tutulie tu na kusubiri kurudi kwa Kristo. Hii ni dhana potofu kabisa. Tunapaswa kujua kuwa Mungu yupo kazini muda wote wa historia. Ufalme wake unakuja. Tuna wajibu katika ujio wa ufalme wake. Kama tulivyoona hivi punde kwenye Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20, inayosema kwamba tunapaswa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Mungu anataka kuona mataifa yakibadilishwa. Kama Mungu yuko kazini, basi nasi tunapaswa kuwa kazini. Yesu atakaporudi, yote ambayo tumekuwa tukiyafanya na yote ambayo Mungu amekuwa akiyafanya yatafikia utimilifu. Huu ndio upana wa simulizi ya Biblia. Lakini simulizi hii pia ina kina. Na hii ndio maana ya simulizi.
Kila utamaduni ina simulizi na kila utamaduni unajibu maswali fulani. Maswali kama vile ukweli ni nini? Nini ni chema? Na kipi kizuri? Na Biblia inajibu maswali hayo. Mara nyingi Wakristo hatufikirii kwa muktadha huo, lakini tunapaswa kuwa na mtazamo huo na kufikiri hivyo, kwa sababu Biblia sio tu ina mapana, bali pia ina kina. Inayajibu maswali ya msingi ya maisha. Kipi ni kweli na kipi kinafaa na kipi kinafaa. Biblia inauliza pia, inauliza na kujibu maswali. Kuna maana gani kuitwa binadamu? Historia inaelekea wapi? Na ni nini asili ya uumbaji? Kwa hiyo Biblia ina mapana na ina kina pia. Kina ni mtazamo wa kidunia. Kina kinaangazia maana ya simulizi. Katika mchoro huu tunaweza kuona aina tatu tofauti sana za mtizamo wa dunia. Kama ukifikiria kuhusu dini zote hapa duniani, falsafa zote hapa duniani, na ukaamua kuzipembenua kiundani misingi yake, utaweza kuona misingi mikuu mitatu. Utakuwa na uanimisti, kidunia na mtizamo wa kibiblia. Ni kitu kama vinywaji vile, maziwa, soda na mvinyo. Vyote ni vimiminika vinavyonyweka. Vyote ni vinywaji kwa namna moja ama nyingine, ila ni tofauti sana. Unaweza kuwa na aina zote, aina tofauti za maziwa. Unaweza kuwa na maziwa yasiyo na samli, unaweza kupata maziwa ya chocolate, unaweza kuwa na maziwa ya strawberry, unaweza kupata maziwa tu. Ila nini hufanya maziwa kuwa maziwa? Kuna maelfu zaidi ya maelfu aina tofauti za mvinyo. Lakini nini hufanya mvinyo kuwa mvinyo? Na kipi huifanya soda kuwa soda? Kinachovifananisha vyote ni vimiminika na ni vinywaji baridi tunavyovipenda. Ila kuna kitu kidogo sana ambacho kinasalia unapochemsha kila kitu kikaondoka. Hicho kinautofautisha mvinyo dhidi ya soda na maziwa. Na ndio kwenye kiwango hicho ndipo tunapoangalia tukiongelea mtazamo wa kidunia. Hatuwezi kuchukua mtu anayeweza kuishi maisha yake yote akijifunza falsafa ya dini na kamwe asitizame dini zote na falsafa zilizopo. Ila ukiangalia mitatu ya msingi, umemaliza misingi. Ukiangalia mitazamo hii mitatu, hii ndio misingi hasa ya dini zote na falsafa zote hapa duniani. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa kianimisti. Mwenye imani hii anaamini kwamba ulimwengu huu wote ni wa kiroho. Kimsingi baadhi yao huendi mbali zaidi na kusema hata hiki tunachokiona hiki, hii hapa ni kusadikika. Hii dini ya Kihindu, dini hii hutazama ulimwengu huu ambao tunaishi na kusema ulimwengu huu haupo, hasa zaidi ni ndoto, ndoto ndani ya fikra za Mungu. Unapolala usiku ukaota ndoto na kudhani kuwa ni kweli, kisha ukaamua na kutambua kuwa ni ndoto tu. Vyote hivi ni ndoto ndani ya mawazo ya Mungu. Kilicho halisi ni ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimwili aidha haupo kabisa au la, sio muhimu. Mtazamo wa kidunia huu ni wa tofauti kabisa. Wanaamini kuwa hakuna ulimwengu wa kiroho, hakuna Mungu, hakuna malaika, hamna majini. Kitu pekee kilicho halisi ni mazingira. Na wanadamu kirahisi tu ni sehemu ya mazingira, tumetokea tu kutokana na mageuzi. Lakini sisi ni nini kimsingi kabisa? Ni maada.
Sababu hakuna ulimwengu wa kiroho. Mtizamo wa tatu ni mtizamo wa kitabu hiki. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kilicho halisi katika mtazamo huu, Mungu ni halisi. Kunao ulimwengu wa kiroho na ambao malaika na mapepo huishi. Na Mungu kaumba ulimwengu uonekanao ambao ni halisi na ambao alikiri kuwa mzuri. Ulimwengu huu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili haujatenganishwa, bali umeunganishwa. Kuna uhusiano kati ya roho na mwili. Mitazamo hii mitatu tofauti ya dunia humuona binadamu kimsingi katika namna tofauti kabisa. Inaona pia ambapo wakati na historia katika namna tofauti sana. Na pia inaona suala la uumbaji katika namna tofauti kabisa. Tunachohitaji kukifanya katika dakika chache zijazo ni kuanza kutizama ni kwa jinsi gani mitazamo hii mitatu ya dunia huchukulia historia ya binadamu na mazingira katika namna hizi tofauti kabisa. Tutaanza kwa kuangalia nini maana ya kuwa binadamu, na tutaona kuwa mtizamo wa kianimisti humchukulia binadamu na kusema kwa misingi yake ni kitu gani, kuwa ni kiumbe cha kiroho. Kuna mtu kasema sisi binadamu, sisi ni mzimu unaoishi ndani ya mashine na kuwa kilicho halisi ni mzimu. Kitu cha muhimu ni mzimu. Katika jamii za kianimisti, roho huishi ndani ya wanyama, huishi kwenye misitu, miti, na pia huishi ndani ya binadamu, na kuwa maana ya kuwa binadamu ni kuwa na roho. Kwa upande mwingine, mtizamo wa kidunia wanasema hakuna ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo maana halisi ya kuwa binadamu ni kuwa mnyama. Tumewakilisha hilo kwa kutumia mdomo na tumbo. Sisi ni walaji wa rasilimali kama vile wanyama wengine, lakini kimsingi hatuna nafsi wala hatuna roho. Kitu pekee tunacho ni mwili, na wakati siku tukifa, kwisha habari. Sasa tunachopaswa kufanya ni kutizama mtizamo wa kibiblia. Inamaanisha nini kuwa binadamu? Ningependelea kabla ya kutizama kipindi chetu kijacho, ningependelea ufikirie kuhusu simulizi inayoendesha utamaduni wako. Nchi yoyote ile utokayo, kuna simulizi ya kitamaduni. Hiyo simulizi ya kitamaduni ni ipi? Kianimisti zaidi ama ya kidunia? Ama ni mtizamo wa kibiblia? Na ni kwa jinsi gani huu mtizamo unaathiri maisha yako binafsi?